Huu ni Mto Igombe, mahali ambako lilifanyika tukio la kuuawa kwa mtendaji huyo wa kijiji cha Mwanduti, Paul Edward Madinda. Mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerald Mongela, ambaye aliambatana na maafisa wa polisi kutoka wilaya ya Kaliua, wamefika katika kijiji cha Mwanduti. Kijijini hapo, baadhi ya wanaume na wanawake walifunga nyumba zao na kukimbia. Huenda ilikuwa ni hofu tu ya kukwepa mkono wa sheria. Wachache wakasalia nyumbani, wanawake wenye watoto wadogo. Ikalazimu kupiga mbiu ya mgambo kuita watu kwenye mkutano wa dharura ambao ulikuwa ni wa kuongea na mkuu wa wilaya. Hapa wakajitokeza watu wachache tu, na tena wakiwa wamejaa hofu.
Nilipata masikitiko sana nilipoipata sauti ile, nikahisi na kifo cha mume wangu. Wakati mume wangu, ndio maana nilitoa nani taarifa mapema, kwa sababu ili wawahi kamsaidie huyo mtu. Kwa kweli nilisikitika sana kwa kifo hicho.
Lakini baada ya kupata taarifa za kuwa amevamiwa, kwa kweli tulishtuka mno mno na kukuta kwa kweli hali tuliyoikuta pale kwenye tukio ilikuwa hali ya kuwa ameshakata roho. Kwa kweli tunaendelea kuumia mno na tunaiomba serikali ifanye kazi yake ili na sisi humu tuishi kwa amani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu amani hakuna.
Tumekuwa na maisha ya wasiwasi, wasiwasi mkubwa. Watu hawalali kwenye majumba yao, lakini kwa ajili ya watu wachache tu ambao walionelea kufanya hivyo.
Kweli watumishi hawako comfortable kabisa, wana wasiwasi mwingi sana.
Mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerald Mongela akaeleza kusikitishwa kwake kutokana na tukio hilo la kinyama ambalo amelitilia shaka huenda likawa linatokana na watu wanaoishi ndani ya hifadhi ya misitu kinyume cha sheria.
Tutaendelea sasa kwa nguvu zote kulinda mipaka ya hifadhi, kwa sababu inaelekea hifadhi ndiyo inatuletea huu mgogoro. Yeyote anayejishughulisha na kilimo na ufugaji ndani ya hifadhi aache. Kwa yoyote miongoni mwenu atakayeniletea taarifa za uhakika kwa majina, na mimi nitahakikisha yeye hafahamiki, aniletee bana kwa uhakika waliohusika ni 1, 2, 3, 4, 5. Wakati anatoka ofisini kwangu nitampa zawadi ya milioni 5, kwa sababu na yeye atakuwa ameturahisishia kazi kuhakikisha jambo hili halirudiwi tena. Si huwa mnajua kwamba huwa kuna uwezekano wa kijiji kufutwa? Si mnajua hilo? Sasa kama mnaua watendaji wa vijiji, ni moja kati ya qualification ya kufuta kijiji. Haiwezekani mchafue nchi, haiwezekani mchafue wilaya namna hii, haiwezekani mchafue mkoa namna hii. Ni nyinyi nyinyi tu. Yaani ndani ya miaka mitatu matukio matatu. Haiwezekani.